Naam, ndio mwanzo wa chanzo na kila mwanzo huanza kwa chani mbili, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi Februari, pale ambapo ni saa chache tu zimesalia kabla ya siku ya wapendanao kutimia, huku wengi wakitarajia makubwa hiyo siku ya wapendanao. Na hii leo na mgeni wangu studio, pale ambapo tutakuwa tukipashana mawili matatu kuhusiana na siku hiyo muhimu humu nchini. Mgeni wangu, karibu katika studio zetu za SN Media, na ningependa nikupe muda uweze kujitambulisha kwa watazamaji. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Na haswa kipi kimekuleta katika chuo kikuu cha Tharaka?
Asante, mi naitwa Lucy Jepkemoi, natoka Uasin Gishu na nilikuja kusomea huko.
Naam. Kwa hivyo wengi watajiuliza umekuja masomo haswa, kabla unaweza ukawaeleza watazamaji ni kipi unakifanya ama taaluma ipi unajiendeleza katika chuo hiki cha Tharaka.
Mi niko kwa taaluma ya wanahabari na hiyo taaluma ni moyo wangu ulikuwa umeupenda kuanzia nikiwa mdogo, na sasa hivi ni hiyo ndo ninasomea.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa tarehe 14 mwezi Februari kila mwaka ni siku ambayo wengi huiona muhimu humu nchini, ni siku ya wapendanao. Je, wewe siku hiyo unaelewa vipi kwa mtazamo wako? Siku ya wapendanao ni siku ipi kwako?
Jinsi ninavyoelewa, siku ya wapendanao ni ile siku ambayo wapenzi wawili wanaweza wakaonyeshana mapenzi, wanakuwa muda wa kuwa pamoja, kwa sababu utapata wakati mwingi maybe kila mtu anaenda kazi yake, tuseme wanakutana jioni, lakini hiyo ni siku ambayo wanaweza wakashinda pamoja,
Ukajifurahi?
wakajibamba, wakafurahia, kupeana zawadi, yaani unahisi kupendwa.
Naam. Kwa hivyo umeleta swali zuri. Je, mapenzi ama kuoneshana upendo ni njia zipi ambazo mnaweza mkafanya ili kila mmoja aone kweli anapendwa katika uhusiano wenu?
Njia moja ni kupatiana zawadi, na pia kama unajua mpendwa wako anapenda kitu fulani, hiyo siku kama hata anapenda umwimbie, hiyo siku hata kama huna pesa, muimbie tu vile tu na hiyo tu hiyo passion, ha? Mfanyie kitu yenye unajua atafurahia, kitu yenye unajua huwa anafurahia. Yeah.
Naam, na kama wengi wanavyoona, haswa wanawake au jinsia ya kike, hao ndio hupenda zaidi kuwa wapewe zawadi, lakini si wao kuwapea wale wapenzi wao wa kiume zawadi. Je, wewe unasema vipi kuhusiana? Kwani ni lazima yule mpenzi wako wa kike apewe zawadi ama zawadi inaweza toka kwa yeyote?
Zawadi inaweza toka kwa yeyote. Kama mnapendana, upendo si wa mtu mmoja, si wa jinsia ya kiume peke yake. Kama uko na chochote chenye unaweza ukampatia, hata kama tu ni kumwimbia, inaweza kuwa zawadi poa kabisa. Haimaanishi kwamba mwanaume ndiye anastahili apatiane zawadi hiyo siku, kwa sababu ni siku ya wapendanao, unampenda anakupenda.
Na hiyo siku pia hutengewa kuwa lazima labda watu wavalie nguo zenye rangi nyekundu. Je, hiyo huwasilisha nini au hiyo hupitisha maana kuna ujumbe gani kwa wapendanao? Nguo nyekundu
Hiyo ni upendo, ni kama alama ya upendo. Hawa ni watu wamejitolea, wameaminiana na wanapendana. Kama kawaida, hiyo siku ni nyekundu
inadhihirisha upendo kati yenu wawili.
inadhihirisha.
Naam, na kunao labda siku yenyewe ikifikia, maybe mpenzi mmoja labda huenda asitimize haja ambazo yule mwingine anataka na makasiriko yakawepo. Je, unaweza ukaeleza vipi kuhusiana na hili? Kwani lazima upewe, na kama zawadi haitakuwepo, kipi mmoja anatakiwa akifanye katika mahusiano haya yale?
Hata kama zawadi haitakuwepo, ile kuchukua mtu kuchukua muda wake na hiyo siku, hata kama ni kuenda kwa Kazini, ajitolee tu hiyo siku akae na wewe, ashinde na wewe, akuambie anakupenda. Imetosha kabisa kushinda hata kutumanisha zawadi.
Na vile jinsi ni saa chache tu zimesalia kabla ya siku yenyewe kufika, je, unaweza ukawa na ujumbe upi kwa wale wanaopendana hapo nje siku yenyewe ikifika, wakijiandaa kusherehekea siku ya wapendanao?
Mi naweza nikawaambia watenge muda wakuwe na wapenzi wao, wawaonyeshe mahaba. Ukiwa una pesa, mwende mjivinjari, mwende hata KFC. Mkiwa mna pesa mtumie pesa vizuri, na kama hamna pesa pia msijali. Mkuwe na wakati mzuri, mshinde pamoja, mwambie unampenda mpaka ajisikie. Fanya tu yenye unaweza.